Okay, naam ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, leo katika habari kuu tulizonazo siku hii ya leo tunaenda kuangalia msuguano wa upinzani na spika. Msuguano wa upinzani na spika ambaye ametangaza kujiuzuru wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, huyo ni Job Ndugai. Hivyo tunaenda kuangalia mosi, ikumbukwe uongozi wa spika Ndugai umewahi kuwafukuza wabunge 8 wa chama cha upinzani cha CUF waliodaiwa kufukuzwa wanachama na Profesa Ibrahim Lipumba. Hiyo ni katika ya migogoro ulioikumba chama hicho, lakini alikataa kuitambua barua ya aliyekuwa katibu wa CUF Maalim Seif Hamad kuwafuta wanachama wa bunge Magdalena Sakaya na Maftaha na Chuma. Yule ni Maftaha na Chuma. Hivyo pili, uamuzi wa kuwalinda wabunge 19 waliofutiwa wanachama. Spika alituhumiwa kuvunja katiba ya Tanzania ibara ya 67 na kifungu 1B ambacho inafafanua mtu anayestahili kuwa mbunge ni lazima awe mwanachama na mgombea aliyependekezwa na chama cha kisiasa, kwamba spika aliwaapisha wabunge wa viti maalum 19 pasipo matakwa ya Chadema. Na sheria ya uchaguzi inavitaka vyama vinavyoshiriki uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani kuwasilisha kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi orodha ya majina ya wanachama wake wanaopendekezwa kwenye viti maalum. Angarabu Chadema kupitia katibu mkuu wake John Mnyika kimekuwa kikieleza hakijawahi kupeleka majina hayo NEC. Hivyo tatu, sakata la kuvuliwa ubunge Tundu Lissu. Ikumbukwe Septemba 7 mwaka 2017 aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu alishambuliwa kwa risasi nyumbani kwake jijini Dodoma na watu wasiojulikana. Tukio hilo lilitokea wakati ambao Lissu akitoka kuhudhuria vikao bungeni, lakini licha ya kupelekwa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi kisha Brussels nchini Ubelgiji, spika huyo wakati akichukua uamuzi huo uliokuwa kwenye mamlaka yake alibainisha kuwa hajui alipokuwa mbunge huyo, na siku chache baadaye ukaibuka mgogoro wa stahiki zisizostahili kupewa Lissu. Tatu, kuwaadhibu pakubwa wabunge wa upinzani. Hiyo ni hali ambayo ilisababisha malalamiko dhidi ya kiti cha spika kwa kile kinachoitwa uvunjaji wa sheria na matumizi ya nguvu dhidi ya wawakilishi hao. Reginald Kwizera Ndindangi, mgombea ubunge wa jimbo la Magu mkoani Mwanza kwa tiketi ya Chadema mwaka 2020, amemwambia mwandishi wa makala haya kuwa licha ya spika kuombwa kufuta sheria ya kupunguza dhuluma dhidi ya vyama vya upinzani, bado hapakuwa na mabadiliko yoyote. Spika aliyeondoka amewahi kutoa adhabu zisizo za msingi kwa wabunge wa upinzani, aliwafungia kuingia bungeni kwa muda mrefu, mfano Zitto Kabwe, Esther Bulaya, Halima Mdee, na hata kumfuta ubunge Tundu Lissu wakati akifahamu fika kuwa Lissu alikuwa mgonjwa. Haya mambo mengi yanatufundisha kuwa ukitenda dhuluma mwisho wako hautakuwa mzuri. Kwa nyakati fulani, wakati anayetenda hayo alipokea sifa na utukufu mwingi kutoka kwa wanachama na viongozi wenzake. Hivyo lakini sote ni mashahidi kuwa walioshinikiza aachie ngazi ni wale wale waliompongeza wakati akitenda dhuluma. Nne, spika alionekana kufurahishwa na kampeni ya Magufuli Baki ambayo mara kadhaa alikaririwa akisema ilikuwa jambo muhimu kwa marehemu John Pombe Magufuli kubaki madarakani hata kama hakuwa na mpango huo. Septemba 2017, aliyekuwa mbunge wa jimbo la Chemba mkoani Dodoma CCM Juma Nkamia Aliwasilisha ajenda ya kuongezwa muda wa muhula wa ubunge na urais kutoka miaka 5 hadi 7. Pia kampeni ya Magufuli Baki ilianzishwa na Lawrence Mabawa. Mwanasiasa huyo amewahi kuomba kuteuliwa kugombea ubunge ndani ya CCM mwaka 2015. Sauti ya spika katika jambo hii ilisababisha msuguano mwingine na vyama vya upinzani ambavyo vinaamini promotion iliporomosha heshima ya bunge na wabunge. Hayo ni matukio machache kati ya mengi yalikaraisha wapinzani. Na je, ni kwa nini upinzani wanapigania katiba mpya? Ingekuwa mwaka 2020 kisha Spika Ndugai angeambiwa kuwa hatafika mwaka 2025 akiwa na cheo hicho, hakuna ambaye angekubali wala mwenye asingefaiki. Lakini hivi sasa spika huyo ameng'atuka katika wadhifa huo na kuibua zaidi mjadala wa katiba mpya na kutolewa tafsiri tofauti juu ya kiini cha kufikia hatua hiyo kwa maslahi ya taifa. Ndugai hakuwa na kosa kuikosoa serikali ya Rais Samia kwa ambacho makubwa matatu. Kwanza, ni jukumu lake si tu kama mbunge bali kama kiongozi mkuu wa muhimili huo kuikosoa serikali kwa mambo ambayo yanafanywa ambayo anadhani kungekuwa na mitizamo mipya. Lakini pili, yeye kama msimamizi wa serikali ana wajibu wa kuikumbusha serikali juu ya namna bora ya uwajibikaji na utendaji, ikiwa ni pamoja na kukosoa utekelezaji wa sera. Jambo lingekuwa katikati hili ni mwakilishi wa wananchi, hivyo ana fursa ya kuwasamehe wananchi, ameongeza Reginald Kwizera Ndindangi. Okay, kwa hiyo hapa kwa upande mwingine mgongano wa mihimili ya dola, yani Rais Samia na aliyekuwa Spika Job Ndugai umeonyesha bayana namna gani Watanzania wanatakiwa kuhakikisha kampeni za mahitaji ya katiba mpya itaendelezwa kwa mujibu wa katiba ya sasa. Spika anatakiwa kuwa mtii kwa serikali. Hii ni tishio kwa uhuru wa bunge, pamoja na kwamba Spika Ndugai hakuwa anafaa kuwa na cheo hicho, lakini uhuru wa bunge unapaswa kulindwa. Na jambo la ajabu, wabunge wote wamekaa kimya. Tatizo wote wanatokana na CCM. Wananchi watuelewe jinsi tunavyohangaikia na hii dude la katiba mpya ni pamoja na kuondosha mambo kama haya. Bunge linatakiwa kuwa huru. Hivyo mkuu wa muhimili mmoja na anajiuzuru kwa kutoa mawazo kinzani na mkuu wa serikali. Hii inathibitisha namna gani mihimili yetu iko chini ya usimamizi wa rais. Tukio hili litukumbushe kuongeza kelele za katiba mpya. Vyama vya upinzani na wananchi wamepewa ushahidi wa wazi. Hivyo sakata hili ni kielelezo kizuri cha sera na miongozo mibovu ya namna ya kuandaa na kukuza viongozi, kwamba muhimu Tanzania kuimarisha njia zake za upatikanaji wa viongozi bora. Pamoja na hayo, suala la ulevi wa madarakani ni jambo ambalo linapaswa kwa kuwa somo kubwa viongozi, wanasiasa na wananchi, ikizingatiwa Ndugai amekuwa mbunge kwa takriban miaka 25 mfululizo. Hivyo kukaa muda mrefu katika nafasi ya ubunge kumemtengenezea dhana ya umiliki wa madaraka ambayo ni dhamana tu. Okay, katika matukio Afrika leo tumeweza kuangalia kuhusu hawa wapinzani, migongano ya wapinzani. Wapinzani wanasema nini? Msuguano wa upinzani na spika.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.